Matakamata na fujo hii ilizuka katika mji wa Mwingi kutokana na ghadhabu ya wakazi waliojawa na hamaki ya kumkamata mwizi sugu anayedaiwa kuhangaisha kwa wizi mara kwa mara. Hamaki hiyo ikiwaona wakichukua sheria mikononi mwao.
Si kawa wakaaji wa Mwingi tunasikitishwa sana na ule wizi unaendelea hapa Mwingi, na tunaomba Bwana OCS Mr. Miriti, kaa itawezekana aachilie ile inaitwa King'ole. King'ole inamaliza watu wale wanaibia wengine, na pia kama mtu ameibia watu akipelekwa polisi, within no time huyo mwizi anaachiliwa, anakuja tu kuendeleza na uhalifu. Juzi tu kuna mama aliibiwa pale Summer Spring, na wakaaji wa Mwingi walifanya mambo mazuri ambapo waliweza kuua huyo mwizi, na kuna fununu kana kwamba mwenye ameuliwa hivi leo alikuwa na lile kundi lingine.
Wakazi wanadai maafisa wa polisi na vitengo husika vya usalama vimefeli kudhibiti ongezeko la wizi wa mabavu eneo hilo.
Tumekuwa sisi tukiamuka tukienda makazini ni kusumbuliwa na wezi. Hakika tunaomba Mungu aliye juu au wezi wabadilike ama iendelee hivyo kunaendelea. Juu sasa Mwingi imekuwa kila siku kila masaa manduka imevujwa, watu wamenyang'anywa, watu wamevunjwa mikono. Hivyo ndio tunaomba sisi watu wabadilike, ama si hivyo ukweli Mwingi kumekuwa kuzuri, kwa maana tukiona hao wezi kama wanashikwa mpaka mchana kumekuwa kuzuri. Tunaomba tu serikali nayo ingilie, ianze kushika hao wezi kabla hawajamalizwa na wananchi. Ukiona mwananchi anashika mwizi na anasema ni mwizi na amemuimbia, ni ukweli amemuimbia.
OCPD wa Mwingi Peter Mutuma Jao alifika kudhibiti hamaki hiyo ya kumwokoa mshukiwa huyo aliyefikishwa katika hospitali ya Mwingi Level 5 kupokea matibabu.
Of late tumekuwa na cases of mugging within Mwingi Township, na sababu ni ya kwamba wale wakora wameasiriwa kutoka Waita prisons wameingia, ni kama wako na new tactics because hata wanasima milika mwizi usiku. Inaonekana hiyo ni cartel, but we have intensified enough patrols day and night. Beat areas iko na enough police officers.
Mtuma zaidi amewarai wakazi kutochukua sheria mikononi mwao na badala yake kuripoti visa hivyo kwa kituo cha polisi. Davis Mberia, Runinga ya Ebru.